Walimweka kwenye tuzo nani Rayvanny, si ndio? Lakini alijipunguza, hatujui sababu ni nini, kutoka kuna vipengele hawajamuweka. Lakini Rayvanny ni msanii mzuri sana. Rayvanny ni msanii mkubwa ambaye anawa inspire hata watu wengine kufanya mziki. Ukiangalia Rayvanny ni mtu ambaye kwenye stage hata kwenye Kizimkazi kama watu walihudhuria ambao mliona, ni msanii pekee ambaye aliua ile show. Umeona, hamna Harmonize, hamna nani, nataja majina lakini tunazungumza kwenye ukweli. Hata Harmonize wenyewe nafikiri alimpa shout out Rayvanny. Rayvanny creativity, best creativity kwenye shows, pia kwenye nyimbo zake, na ni mtu ambaye anaimba vizuri. Hadi leo tuko na Rayvanny, hadi kaamua kusupport wasanii wengine na wanaenda, basi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo watu wa awards hizi tuzo wawe wanaangalia hata kidogo, tusiwe kwamba ile tuwekeane kwamba tumpe huyu, no. Angalia mtu vitu ambavyo anafanya, angalia mtu vitu ambavyo ka creativity au ka create, angalia tuzo ambazo zimetoka nje, angalia pia yani wasanii ambao wakubwa wanafanya vizuri, wanawekeza, wangepewa heshima zao, sawa.
Kwaje nao?
Waniaje anko?
Uko vizuri?
Ah, kama kawa fresh mzee wangu.
Fresh kabisa. Bwana Chenjeu vipi?
Bwana shwari bro.
Kwema anko?
Kwema.
Wamepatana ndio wote mnavaa nyekundu nyekundu na nyeupe.
Bad Comedians. Lazima kidogo tupendeze, unajua kama unajua kuna aibu pia ambayo anaweza akaipata Marioo kama sisi hatutuweza kujibrand wenyewe, japokuwa kuna msaada wake, kuna mkono wake mkubwa sana nyuma ambao upo, hata jina la Bad Comedians ndio kalitoa.
Tujibrandi.
Kwa kuna ile Tanzania kuna story inaweza kaendelea kwamba Marioo ni mtu mkubwa sana, kwa nini amewakutanisha comedians, amejishusha, unajua. Kwa lazima sisi inatulazimu tupendeze, tuvae vizuri kwa ajili ya kulinda brand yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wanajua Bad Nation ni industry ya muziki, lebo ya muziki pia. Sijajua imekuwaje mpaka nyinyi mkawa Bad Comedians au na nyinyi tayari ni team of Bad Nation pia. Tuanze tuje kwako Chenjeu.
Unajua neno la Bad Comedians na Bad Nation. Bad Nation iko kwa sababu ya wasanii wa kuimba, lakini Bad Comedian kwa sababu ya comedian tu ambayo sisi hapana, tuna jambo kubwa hapo soon tunataka tulifanye. Tunataka tuchukue comedian wengine tuwaingize kwenye lebo yetu ya Bad Comedian, lakini sisi ndio watu ambao tunasimamia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Brother Marioo ameamua kutupa jina, ametutunuku na pia amesema nyie ndio mtakuwa Bad Comedians. Yeah. Yeah.
Hebu navyo wewe ndo mtu pekee ambaye ulisimama mtandaoni na kuzungumza ile jambo lenu la kuchinjana na nini, shemeji alifanya nini na nini, limepita kiroho safi.
Unajua ukiachana na sisi wenyewe, ukiachana Marioo, kuna wazazi wetu ambao walikuwa wanaona manufaa ya sisi kuwa pamoja. Hatuwezi tukasema pesa, lakini kile ambacho tulikuwa tunakipata kilikuwa kinatumwa kwa wazazi. Kwa hiyo kuna namna nani wazee walitucheki wakasema kama Marioo amewaita basi mnaweza mkaenda mkafanya hichi hichi. Kama wazazi ukiachana wa Tanzania kuliingilia hili swala hadi wazazi wameweka kati, tukaona okay tumalize. Ukiangalia watu wote tumetoka kwenye familia duni zinatutegemea. Ukiona hadi watu wanapambania, unajua wanapambania ugali. Maana sisi tulikuwa tunatuma viela kipindi tuko pamoja, lakini vilikata baada kutenganika. Kwa hiyo wazazi pia ukiachana na Watanzania. Kwa hiyo sasa hawa watu wote kwa nini walilie nyinyi mkurudi? Tukaona hichi kitu kina mantiki, basi turudi.
Katikati hapa Chenjeu, wewe ndio ulikuwa unaonekana kama wewe ndo sababu, kwa sababu haya yote yalitokea kutokana na wanasema mpenzi wako ana ujetli, ana ujection, udonieni mwingi. Sijajua sasa hivi utakuwa upoje kuepusha haya mambo yasije yakatokea tena mbeleni huko.
Hivi vitu haviwezi kwanza kutokea kwa sababu, na pia sipendi kuzungumzia sana hayo mambo kwa sababu yashapita. Ni mimi kitu ambacho nashukuru, mimi na ndugu yangu tuko pamoja na tunaendelea kufanya kazi. Yeah.
Ila shemeji yetu bado upo naye,
Yaani sihitaji kujua. Sihitaji, yani sijui niseme vipi. Yani tusimzungumzie huyo mtu. Yeah.
ila yupo salama.
Sijajua kama yuko hai ama amekufa. Yaani sijui. Hivyo vitu sivifahamu.
Uishi tena kwake.
Sivifahamu hivyo vitu. Achana naye iko kitu po.
Sasa hivi unaishi wapi?
Yaani mimi au nani?
Wewe
Mimi naishi Makongo.
unarudi kwa Navi yani ama?
Yeah, tuko pamoja ndugu yangu, tunafanya kazi. Tunataka tufanye kazi.
Baza Kinasa akatuchukulia apartment kule tupo.
Apartment wiki nzima.
Wiki nzima tupo kule.
Katuambia hapa, yani hapa tunatakiwa tuite nguo tu.
Nguo. Kwa hiyo tunaita nguo, afu kitu kingine ambacho kijui Kinasa akawekeza sasa sana kupitia sisi. Ndio maana ili swala umeona tumelivaa, lakini kuna comedians wengi wamefika, lakini why sisi tuwe main?
Yeah, mimi character.
Kwa sababu tuna trend? Hapana, kwa sababu ameona kuna kitu ndani yetu, kachukua apartment kule kubwa, tuweze kuhitaji jina kwa ajili ya brand, Ila kuna nyumba inafuatiliwa mitaa ya Sinza, kwa hiyo tutakuwa wote Sinza, tutakaa pale kama miaka kadhaa kipindi tunafanya hizi kazi, na sio kama watu watatuzoea kwenye clip tu kama za zamani za kimeumana, no. Tuna project kubwa ambazo zinakuja ambazo zitapostiwa kwenye YouTube.
Okay.
Kwa product zima production ipo pale, tunaandaa mazingira.
Sawa. Kwa sababu Chenjeu pia umeingia kwenye mziki pia na umeimbaimba, nafikiri umeona ile joto linaendelea sasa hivi, Vanny Boy huko, mara kwenye tuzo hajatajwa, mara yeye mwenyewe amejitoa, ameanza kuposti na tuzo zake nyingine na nini. Pengine kuna somo unajifunza hapo kwenye music industry.
Mimi kwenye mziki kaka siko sana huko, mimi napendaga tu kufanya mziki kwa sababu naupenda. Kwa sababu mziki pia ni mgumu, lakini pia ni mwepesi kwa wakati ambao niliokuwepo nao. Kwa hivyo, kwa hiyo mimi napenda tu kuona tu watu wanafanikiwa kwenye mziki, lakini mimi sidhani kama mziki nitaufanya sana kwa sababu mimi comedy ndo kila kitu bro, ndo maisha yangu. Kwa sababu nikiingia tena kwenye mziki tena bado comedian sitapotea Marioo tena atasema mbona kama tunakuja kulishana ugali hivi, mbona watu wanachukua ugali wangu. Kwa hiyo vitu sivihitaji, na mheshimu brother na nishaka naye chini, ameongea vitu vikubwa sana, kwa inabidi nifanye kazi. Ya watu ambacho kitu ambacho amenipokea nacho niendelee nacho iko iko.
Watakuwa sahihi mashabiki wenu pia ambao wamewapokea pale Bad Nation wakisema kwamba uwepo pengine wa kina Marioo pia kwenye zile tuzo labda na kina Rayvanny hawapo, labda kuna hofu Rayvanny imetokea kona ajitoe, kina Marioo wamevamia nchi.
Kwanza tu kuna utofauti mkubwa sana kati ya Marioo na Rayvanny, japokuwa Rayvanny ni legend kwenye hili swala au unaweza kusema legendary. Marioo ni mtu mkubwa kwa sasa hivi, na kuna mashabiki, baadhi ya mashabiki ukikutana nao ukawauliza top 3 ya malejendari au tuseme watu ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, unamtaja Diamond, unamtaja Harmonize, unamtaja Marioo. Lakini pia kuna watu ambao wanaanza na Diamond, wanakuja na Marioo, wanakuja Harmonize. Kwa walimweka kwenye tuzo nani Rayvanny, si ndio? Lakini alijipunguza, hatujui sababu ni nini, kutoka kuna vipengele hawajamuweka. Lakini Rayvanny ni msanii mzuri sana. Rayvanny ni msanii mkubwa ambaye anawa inspire hata watu wengine kufanya mziki. Ukiangalia Rayvanny ni mtu ambaye kwenye stage hata kwenye Kizimkazi kama watu walihudhuria ambao mliona, ni msanii pekee ambaye aliua ile show. Umeona, hamna Harmonize, hamna nani, nataja majina lakini tunazungumza kwenye ukweli. Hata Harmonize wenyewe nafikiri alimpa shout out Rayvanny. Rayvanny ni creativity, best creativity kwenye shows, pia kwenye nyimbo zake, na ni mtu ambaye anaimba vizuri. Hadi leo tuko na Rayvanny, hadi kaamua kusupport wasanii wengine na wanaenda, basi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo watu wa awards hizi tuzo wawe wanaangalia hata kidogo, tusiwe kwamba ile tuwekeane kwamba tumpe huyu, no. Angalia mtu vitu ambavyo anafanya, angalia mtu vitu ambavyo ka creativity au ka create, angalia tuzo ambazo zimetoka nje, angalia pia yani wasanii ambao wakubwa wanafanya vizuri, wanawekeza, wangepewa heshima zao, sawa. Na wale wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao, unaweza ukawa na nyimbo kali zina trend, lakini bado hujawa msanii bora, sijui unaelewa, kutokana na mazingira ambayo yanaendelea. Mimi siwezi kuongelea kitu chochote kuhusu hilo kwa sababu bado sijaingia kwenye industry ya muziki, lakini mimi ni shabiki wa muziki. Ndio ukiangalia mimi ndio comedian wa kwanza kushuti na wasanii wengi. Nimeshuti na Jay Melody, na mimi ni msanii wa kwanza kushuti.
Kinasa? Kinasa baba, tuko live. Okay.
Ukiangalia mimi ni comedians wa kwanza au niseme comedian wa kwanza, sorry, wa kufanya kazi na Jay Melody. Jay Melody ni mtu ambaye sio kila mtu anaweza kufanya naye kazi, ila watu wanampenda. Kwa hiyo mimi nafuatilia muziki, siwezi kujikita sana huko nijiweke kwamba najua kila kitu, japokuwa kuna vitu navijua, lakini wao wanaofanya kazi yao kama watu awards wanajua kwa nini tunampa huyu, kwa nini tunampa huyu. Ila mimi ninavyoona kuna mikono kwamba bana apewe huyu, japokuwa hajaangalia nini ambacho kinaendelea, lakini kuna ile watu wanapeana. Naweza nikaongea hivyo.
Chenjeu, kwako unahisi labda alichokifanya Vanny Boy Chui ni sawa kutetea labda sekta zake na nini?
Ni sawa, lakini japo mimi sio mtu ambaye nafuatilia sana muziki, lakini kama amepata tunzo Mungu ambariki, kama amekosa basi tuendelee kupambana. Sifuatiliagi muziki. Ila kitu ambacho tu nakipenda bro ni mtu ambaye ni creativity sana katika show zake. Anafanya vizuri, pia ni shabiki yake, japo sifuatilii sana. Mimi nasikiliza muziki wake. Kwa hiyo mambo ya tunzo sijui, kwa sababu mimi nahitaji mpaka sasa hivi sisi hapa Bad Comedians tuje kupata tuzo. Na si nje, yani nia yetu ni kwenda nje kabisa. Yani sisi mambo ya kusafiri na ndege. Mambo ya nje, yani hamna muda wa kusubiri.
Maana ndio sisi wasanii wa kwanza Marioo kutuweka sawa. Kwa nini Marioo aweke comedy sawa? Wewe ushawahi kumuona Marioo yuko na Wasanii wote wa comedy ana move nao kufanya movement tofauti. Ni sisi tuna kwa nini Marioo akae zaidi ya dakika 3 atuweke sisi sawa?
Sisi tunakuwa kwanza.
Kwa hiyo kuna nafasi inabidi pia tuwekwe. Nawaomba sana watu ambao mnatuangalia huko kwenye hizi media, mtuweke sehemu tofauti. Tunastahili tuzo.
Tutengewe sehemu yetu.
Yule ni Marioo kaka.
Okay.
Ni Omari Marioo. Achana sisi tupo naye tu karibu, yule ni Badi.
Ni Marioo.
Ni Marioo huyo mtoto nani?
Jaiva.
Eva ila ndio yeye kawatoa wote akina Chino. Chino anapata ugali majipu ile kwa ajili ya nani?
Kupitia Marioo.
Toka kwa Marioo.
Sasa sinyewe sasa Marioo pia lazima tupate gari kupitia yeye. Bad Comedians tuko hivi, tuko moto.
Hatuwezi kurequest boda boda, haiwezekani.
Lazima tupate gari.
Itakuwa issue itakuwa imekaa kishamba.
Kuna magari pale kama 7 hivi, tunabidi atugie hata moja.
Ukiingia kwa Marioo sasa hivi kuna magari mchele.
Yaani pale tunatakiwa tugie hata kagari kamoja hivi tuendeshe.
Hata angalia lile Range alionunua jipya litosha.
Unajua ametugia jina kubwa kaka.
Bad Comedians.
Bad comedian sasa wadogo.
Jina kubwa bro. Jina kubwa. Unajua mwanangu sasa hivi nafanya mapenzi na nakuwa vizuri kwa sababu bad man.
Mapenzi mwana anamchanganya sana, ndio maana kazi hazifanyiki mapenzi. Shukrani kaka.
Hey, watoto mchele, yaani mtu badi tukwepo pale watoto wanakuja kudemu kwamba unakaa na Omari.
Mapenzi mengi.
Omari upo naye on time.
Ambia mimi blaza yangu afu pia tupo pale kwenye level.
Mkatuheshimisha hata kampuni pia zinavyokuja kama hizi Festival Wine.
Yeah.
Hela tuliopata ni kubwa sana. Ni kubwa sana lakini hatuwezi kusema, lakini yote ni kwa sababu ya nani? Marioo. Kwa nini wakutafuta toka muda? Kwa nini watutafute kipindi Marioo katuweka sawa? Sababu ashatuona tuna impact kubwa na Marioo brand yake pia imehusika. Na yule msanii wake ambaye kamtambulisha, sisi ndo tutamfanya yule bwana aondoke.
Aondoke.
Okay.
Na yule tumepewa kwamba bana kuna huyu mtu inabidi aondoke. Stance anaondoka, kuimba anajua, Stance mziki anaujua. Kuna vitu vingi vimejificha nyuma yule bwana, lakini mziki anaujua na habahatishi.
Nabati.
Marioo ni mtu mkubwa mpaka anaamua kwamba yule mtu aje. Basi amemtrain vizuri, anajua kwamba na anaondoka kijana. Hakuna Harmonize, hakuna sijui nani nani nani, hawa wote akina Dayo, akina Ibra wote wanapotea. Sasa hivi mji unaongelewa Stance. Basi.
Ndio.
Siongei sana, jamaa anaimba, naimba.
Basi malizaneni bana na mashabiki zenu hapo.
Bwana mashabiki, sisi tunawapenda sana. Pia tunaomba muendelee kutusapoti wadogo zenu. So kwa hiyo tunahitaji support nyingi sana. Kama kuna shabiki ana hela, anaishi maisha mazuri, tusaidie hata kagari sometime basi. Ila tunaomba support.
Sema mwanangu, wewe umesajiliwa na Badi, mbona kama unalialia njaa mwana?
Sasa kuna mashabiki wengine wana mapesa.
Issue yako imekaa kishamba. Sikia wanangu, mmetupokea vizuri mashabiki, issue yenu imekaa kismart, haiko kishamba. La mwana mbona kama anaomba omba hela fresh. Issue yake imekaa kishamba. Request Makongo same fresh. Kila mtu maisha yake.